Mia ananifika magoti.
Ya ajabu.
Mie nahigeuza boli, unanijua? Mara kama kia ile mrefu, niko na telefone yangu. Kana kese. Matelefone yu matelefone gani? Ah, mtu anachekaka kama anaona ya kumchekesha. Leo sasa mimi nasema wewe nichomoke nikiangu huku kwenu. Sananza. Stella, unaenda wapi? Unaenda wapi? Mbona acha kifua wazi? Nikamwambia mama pardon, simeta kule urefu. Juki mchama na mfupi atalio, mtu mwambie kwa mrefu.
Kwa mrefu. Basi aolole shangazi yako basi ba.
Ah, upende muone. Siku moja Julien anafika saa kwetu. Ikaanza saa. Mimi peke niko mfupi kujilia. Kisha akamfika. Ikaanza sambia se Julien. Stella yuko.
Omwe mi basi mimi kangu mpevi yani kwa tumu na wazazi yangu hakuna sina mloko wa kunisumbua, sina mkubwa wa kunisumbua. Na ule bundugu sipenda heri. Julien, karibu.
Stella.
Oh
Nausha.
Poa.
baby.
Eh. Karibu.
Okay, poa. Mko fresh?
Mm.
Ikawa.
Julien, sawa?
Sasa. Baby.
John? John.
Ah, Stella.
Eh eh.
Niko Stella.
Poa, nisalimia hata.
Mm.
Salamu lo balomba.
Tutongea vya maana kwanza. Tuongea kwanza kiki pale.
Mwanaingia?
Hapa hivi.
Okay.
Hi John.
Aha.
Ah.
Inshallah, Mungu analombana sana na
Mbona unanibadilikia macho nini? Unagonjwa?
Niko bien, Julien. Niambie kwanza kwa tatizo kwa.
Oh, Stella. Stella, ongea nini? Ushaniambia kitu nikaikataa.
Mm. Tunaona kupenda sana.
Mimi na yule sheri lakini sipendi kuona nificha.
Mimi sioni kama mwingine garçon napenda sana.
Ah, Stella, mimi na wewe unanipendaka na mimi nakupendaka. Na njoo maana niko karibu yako sasa hivi.
Niko na mimba.
Ndio unaongea ni kweli?
Mm.
Stella. Acha blague, sawa. Unajua mimi sipendaki blague.
Julien, mimi sife blague. Niko na mimba.
Stella, nadhani tuliongeana au tusome kwanza. Kisha tukia fanya vingine vina concerne amour yetu mimi na wewe nyuma. Chiro kwanza niambia habari ya mimba.
Julien, mimi sikwayo.
Sikia nikwambie, okay? Nisikie na unisikie tena. Sipendi kuwa niambia habari za mimba, sawa? Bingine lakini mimba hapana. Na kama utanitafuta juu niambia habari za mimba, sitakupatia wakati wa kuongea na mimi, okay? Mimi naona unataka niharibishe sana maisha yangu. Julien mtoto wa Mulmodero mimi. Sikia nikwambie. Mwanamke unaweza niharibisha maisha yangu. Niache nisome, siyakuwa na uwezo wa kugharamia mtoto, okay?
Julien, ona niko na
Usiniguse.
Julien anafanya tena mimi natoka mbio. Mnafia nini sasa?
Julien, akatala mimba.
Kaiko ndio wa kwanza.
Kuna siku zingine kanizikata.
Okay, pole sana Stella. Lakini mimi naya kama ile tuliongeaka mwanzo bila kuifanya na kila kitu kinakuwa sawa. Kwa ina maana tena ubaki kwa jisumbua na kulia. Binafikaka iko wengi wa kwanza. Haina maana yao, hakuna alialia, haina maana lakini.
Kuna mimi nenda. Chanende. Nenda kwetu.
Okay.
Waonaje hali yako?
Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako.
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
Kawa nusuru Mwenyezi, hofu ya juu yako. Ebu nitoe majozi, unijuze shida yako.
Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako.
Ebu nitoe majozi, unijuze shida yako.
Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako. Wengine we achomozi na kupenda peke yako, wengine we achomozi na kupenda peke yako.
Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako. Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako.
Niko na mimba yako.
Ndio naongea ni kweli.
Oh.
Stella. Acha blagi, sawa. Unajua mimi sipendagi blagi.
Julien, mimi sife blague. Niko na mimba.
Stella, nadhani tuliongeana au tusome kwanza. Kisha tukia fanya vingine vina concern amour yetu mimi na wewe nyuma. Kisha unaanza niambia habari ya mimba.
Julien, mimi sikwayo.
Sikia nikwambie, okay? Nisikie na unisikie tena. Sipendi kuwa niambia habari za mimba, sawa? Bingine lakini mimba hapana. Na kama utanitafuta juu niambia habari za mimba, sitakupatia wakati wa kuongea na mimi, okay? Mimi naona unataka niharibisha sana maisha yangu. Julien mtoto wa Mulmodero mimi. Sikia nikwambie. Mwanamke unaweza niharibisha maisha yangu. Niache nisome, siyakuwa na uwezo wa kugharamia mtoto, okay?
Julien, ona niko na
Usiniguse.
Stella, pesa sikia mtoto wangu.
maisha nasikia mzuri kidogo.
Njoo mzuri mama yangu. Mtoto wangu tena ungerudiliaka. Lakini mama huyu, mama anakuwa mama mzuri sana najua watu hizi. Ushauri ile madamu kwa kupatia.
Ushasikia mama?
Lakini yake turu ya pili sitaki.
Nishakoma.
Ashikaramuke tena. Kisha tena tusikie.
Nishasikia. Mama, mimi nenda lala.
Sawa, ndio swali mama.
Ah, Julien. Simamie kwanza. Nilikuwa nataka tuzungumze kabla ya kufika nyumbani.
Mimi nishaanza sikia njala hapa.
Bo, isikuwa maneno ya mingi. Na kita kwa mingi, acha tufike kupalenye tuongee.
Sawa, sikia nikwambie. Nilikuwa nataka tuongee kuhusiana na mwalimu Bernard. Unajua mimi yule mwalimu ananikera sana. Na isitoshe sijui yule mwalimu ananifikiria aje. Maana ninavyokuwa ninafanya mitihani yangu ninakuwa na faulu mwenyewe ninavyotumika. Lakini ninavyokuja kuangalia matokeo sasa nakuta sijui nalambulia zero mwisho wa siku.
Ale, mimi najua Bernard anakosa. Ingine kosa ni yako. Tuza kwa lisomo lisomo lisomo, lakini saa examen unajikuta unatia venye kusoma. Sione tiza tupo na laumu Bernard.
Lakini sasa kama mwalimu Bernard atakuwa na thibitisho tosha kuhusiana na mimi kufeli mitihani, iweje sasa wakati wa kupana sijui zile kopi awe nanionyesha kwamba mimi nafeli, wakati mwenyewe kwanza ninavyokuwa natumika kwenye akili zangu najua kwamba natumika vizuri.
Ale, mimi naona unaanza refusha vitu. Ndio maana nikwambia kama vitu vya tuongea ni vya mingi, acha tufike kunyumba tuongee. Mimi njale shanza ni lumi.
Okay, sawa, haina tatizo, twende basi.
Unajua hapa mitaani kote jina moja tu ndio linavuma. Jina nani? Eti kama Julien.
Jile nyama gani hapo?
Dogo moja tu ambaye ameishi maeneo kama na hii mitaa hapa chini chini tu hivi tu. Mtu ambaye anatamaana. Kila demo ambayo mimi nafuata. I say kama anatoka na Julien. Mimi kwenye akili yangu mimi inanipa hata hasira. Sawa. Ila mtu mmoja tu hapa katikati tu ya mitaani sisi wote vibamba hapo tu. Eh? Eti Julien, eti Julien, kila kona Julien. Hata kwenye office Julien, hata mitandao Julien. I say, na hata nami pia ningekuwa na ndevu kama kweli kama kila mtu atanipenda, lakini nasikia moyo unavuja damu sana. I say, hata nikimwona mbele ya macho yangu hivi nitamkula hata nyama mbichi mimi. Hapa nina hasira.
Wachizi, wachizi, wachizi. Piga mkono Janjaro.
Mungu.
Pete yangu achana nani. Pete yangu manake niko serious. Yaani sijui nikwambie nini. Mimi najipanga kila fasi, kila fasi. Hey.
Sasa unakuta tu watu ambao wasema tu hapa hamna hata salamu. Wewe mtu gani wewe? Wewe chizi.
Ah, wewe ukusikia isi ona wana maneno ya bieri kwa unaanza niongea neza niko chizi moya hivi.
Oya.
Lote ni makaya tu ile. Sasa kitu ke tunaongelea hapa baba, tunaongelea kuhusu Julien. Tunaongelea kuhusu ule ule Julien unajua.
Yes.
Ah. Tuna mtoto mdogo anataka kusumbua akili ya watu wazima sashie.
Sasa ule Julien make anapangisha nini?
Sikia nikwambie dogo. Jile anasumbua sana masheria rafiki yetu. Na kwa saa hii gisi tunatona hapa, tukapanga mpango gisi tumtembelee.
Na tusipoangalia vizuri, hey, tutakuwa machizi kabisa.
Hadi point ambayo anazungumza. Hadi point ambayo anazungumza. Sababu ni ya maana sana.
Ndio kabisa.
Hata sisi watu wazima ambao tena vibamba, mtu mmoja tu. I say. Eti nikimwona mbele ya macho yangu hivi mimi nitamkula mbichi. Mimi nitamkula kikweli.
Sasa ule Julien mnamuongelea, yani nilikuwa na maneno yake, nilikuwa nilishajipanga, yani nilikuwa nishajipanga sijui mara ngapi nilikuwa nilishajipanga sana.
Ya, ni kweli.
Ule Julien lazima mimi nimkule mbichi, sababu ule Julien ananiharibia nyoma demu, yani nikitongoza tu demu anamchukua, nasikia anasema eti ni demu wa Julien. Nikienda kwa huyu demu wa Julien, nikienda kwa huyu wa Julien. Nimeshajipanga baba. Ule Julien kwa kwanza, asisubiri kwanza nimwazie nini nitamfanya. Nimkule ndio lisikio ile tu nitafune mara moja, yani nimtendee tu, engine si asirudie.
Acha masiara yako hapo. Haya muda sio masiara. Sawa? Sababu wewe haujui maneno ya uchungu mapenzi. Sawa? Na vile vile sitaki masiara. Ila sitaki kunisumbua kwenye akili changu.
Oya. Saa hii haiko saa ya kwanza zozana. Ifake tunapata suluhisho saa hii.
Tena isitoshe, shie ni watu wa kutenda, hatuko watu wa kusema.
Yes.
Inabidi tunasema kitu na tunakitenda baba.
Lazima anaonyesha masiara. Eti mimi nafanya masiara, nafanya masiara kati napanga.
Kama yeye ni mtoto wa mama, mtoto wa baba, asa yeye leo atakuwa mtoto wa maiti.
Ndio.
Inapendeza sana.
Julien, nafurahi sana kujua.
Okay. Na mimi nafurahi. Lakini acha kwa niende. Nilikuwa natoka soma hivi nachoka sana.
Hakuna shida.
Na dada mbele ya safiri aliniachia barua nikekupatia.
Alienda?
Alienda Afrique du Sud, alienda kunjia.
Mzee wakati wangu.
Sio hata maki wenyewe anaweza kuwa aliandikia mwile barua. Juu mimi nakumbuka mbele ya safiri kuko bie tukio yenyewe ilimtokeaka. Jambo sikolo na solana.
Jambo sana.
Hata kutuchukia hii yote
Nani afike kwenye mshiba uli? Au uye peke.
Mimi nifike kwa nifika kwani. Unashi tunastahili kufika kwani.
Oho. Tuwabakia jabana Stella.
iko bien. Iko mhospitali hivi amuenda hata mwangalie.
Ona pana shida zino.
Wewe unasaki sisi tunastahili kwenda angalia ile biozo ile.
Simko kwa rafiki yake.
Wewe ujiheshimu unasikia? Au unaona nzani?
Unazanuka?
Sogelea hapa. Zogelea hapa. Yesu kwa luka.
Tokea hapa.
Familia mzima ni biozo. Na mamako?
Jamaa mzima. Mkubwa alianza wengine hata wakakosa kumfahamu. Wewe ndo mwambie. She tuko wenzake na Jeki tena pembeni yake. Yosu.
Biozo biozo. Kwenda.
Nende kule tutoshe uchafu.
Biozo.
Na hata vile hata na mie shetani alikuwa shanza ningiamo munyumba tena sikuwa sikia wazazi yangu banginituma mshambre. Mimi nakumbuka siku moja shangali tafutenda kukanisa.
Faustin! Faustin! Faustin!
Mimi shanga.
Okay, Faustin, ngoja nite makiaje ya Stella mshamba yake.
Shanga mboko sa vile lakini unipendaki wewe peko na waka mele shambre na nukaka kishoka nituma hapo.
Faustin, uko kwa na adabu. Unako sema ni dada yako si vile?
Hata vile shanga mie si shanga mie nishakwambia sitaenda kule.
Faustin, unaniletea. Faustin! Faustin! Faustin!
Pole sana.
Bofu ni kwanza mimi na rusha kunyumba.
Twende kwanza nikusindikize.
Julien.
Biko eh.
Mbona kama wako sawa? Kuna tatizo?
Ale. Niko siko sawa. Tatizo ni Stella.
Stella, Stella.
Ndio.
Stella alifanya nini?
Angalia hapa.
Pole sana. Lakini kama Stella aliamua kufanya maamuzi yake, wewe kinachokufanya uhuzunike nini sasa?
Stella ni mwanamke mwenye nilikuwa napenda. Nilikuwa namuonesha kila siku mimi nampenda. Lakini one malipo aniachie.
Na ulikuwa unampenda vipi wakati uliamua kukataa mimba yake na mpaka akachukua maamuzi ya kuitoa? Wewe ulikuwa unampenda kweli?
Ale useme vile ale. Eh?
Alafu sasa hivi aliamua kusafiri ndio unaona unafaidika nini?
Ale.
Kila kitu si aliandika. Naona hapa hivi anaandika sijui alielekea Afrika Kusini.
Atarudia wakati gani? Asema.
Okay, John. Angalia kwanza na wewe.
Sasa Julien, mbona sioni problemu ya zaidi yenye nizi kufanya ukuwe destabilize mpaka pale? Ujiste, Stella ni mwanamke mumoya mubukavu. Eh?
John, mi kwangu Stella nilikuwa namuona yeye peke.
Lakini unaona rafiki yetu Julien utakuwa unachanganyikiwa sana. Jua nini ulikatala mimba ya Stella? Na Stella anafanya maamuzi kwao bana mpangeke aende Afrique du Sud. Tena inaendelea kuluma muro. John ulikuwa unampenda na ukakatala mimba yake.
No.
Yes.
John. Kanikatala mimba Stella, nilikuwa sina uwezo ya kulea mimba.
Giso kuwa na uwezo wa kulea mimba na John kuwa na uwezo wa kulea mapenzi.
No, John. Kitu ujue kwanza Stella mimi nilikuwa nampenda. Na sikuwa tayari kumwacha malgré mimba. Si angechunga basi. Hey John.
Mimi naona hivi, tuendelee na kula na raha zetu zitunazoea. Tuachane na hivi tu.
Ona basi mimi niko ndani kwanza, napumzika. Lakini pengine tutaongea baadaye.
Okay, mimi naendelea na bingine hapa hivi. Sawa.
Poa poa mzee, haina tatizo.
Ale.
Naam.
Vraiment ikurumie vraiment kwa nipita pita mkichwa. Hii teknolojia. Siyajua ojiste nifanye nini. Ya kushangaza Prof Bernard. Sasa yote mengi kwa kia contrôler tu yangu. Oh, siandikaki. Oh, nini na nini. Jo, aizi niambia kwa hii maresume zote ziko humu. Mwaika yangu ya komp. Ase mie anipatia 3 points sur 5. Oro mimi naandikaka.
Eh.
Najuana. Na écriture yangu inakuwaka sawa sana.
Pengine ni kweli wanajuana.
Wanajuana? Itakuwa prof haiko sawa. Laki anatafuta na mea mu klasi yote. Mimi tu ndio mimi nakuwa kichwa bongo.
Sasa sikiliza nikwambie. Unajua siku zote mimi nilikuwa nashinda niko najilaumu sana. Kwa nini mwalimu anakuwa ananifanya mimi nishindwe? Yaani nilivyokuwa natumikaga kila siku natumika vizuri, lakini anakuwa ananisababishia kushindwa. Unaelewa? Lakini kama na wewe unaweza ukawa pia umoja wapo wa kulalamika, basi yule mwalimu Bernard anaweza akawa na matatizo kwenye ubongo wake.
Ndio vile. Malgré tuko najifunza hapa, mais ndiki na kitu muhimu sana. Mimi nisipenda tuongee gisi tuko hapa. Unajua Julien alikuwa anatongoza Stella, si vile?
Na wewe na mabari yako.
Na ikafikia Stella anaenda Afrique du Sud.
Alishali.
Wakuiwaka ya habari? Stella alishakaenda.
Yesu ataweza?
Njoo sasa hivi tukamua tumshaurie mwenzetu, tukamshauria, tukamtosha mkonfusion alikuwamo, na tukamwambia ke tuendelee kukula raha yetu. Sasa hii raha tutaendelea kukula, tutekula
Niko na wazo. Niko na wazo. Sasa Unajua kama tunaamua leo tupate raha ni kwa sababu ya kumsaidia Julien asipotoke. Unaelewa? Maana siku zote kwenye urafiki wetu huwa tunajigamba sana, yaani tunajipiga kwenye kifua. Ila wazo ambao nilikuwa nao, unaelewa? Wazo ni kwamba tuangalie jinsi gani ya kumletea Julien wanawake wazuri.
Yeah.
Unajua kwa sababu Stella alikuwa ni mrembo sana. Na kutokana na urembo wake ulimfanya mpaka Julien akapagawa, unaelewa? Lakini kama tutaamua kumletea waliokuwa wazuri zaidi ya Stella, ni lazima atashuka. Si unajua tena wanaume sisi. Kuna sehemu ambako tukishafikia, tukikutana kuna vizuri zaidi, lazima tuanguke. Na ndio maana tunatakiwa kumfanya Julien amsahau Stella kupitia mimi na wewe na rafiki yetu hapa.
Yeah.
Ndio.
Ale vraiment idea yako najua mimi nilikuwa nayo. Juu tulikia jikutana. Julien ni mwanaume mweko bomba sana.
Yes.
Na anastahili. Unacheki ile mistache yake, ile mandevu yake.
Anenea kwanza, anenea.
Iko sawa. Sasa tungeendelea kumletea ule bukapuku ule butokotoko wa uchafu uchafu, tungekuwa tunamharibia sana. Tafute bale ba mzuri sana benye naye atakuwa tire paka anafikia mwatua ya kumaki ya kusahau Stella.
Tunatakiwa kumtafutia wale ambao wako tokos. Yaani wale ambao ni wazuri. Yaani ukiwapitisha mbele ya nani, mbele ya watu, kila mtu anasema ah, hapa okay kabisa hujakosea. Vile.
Ah, poa. Na nilikuwa na kidogo ya mihindi hapa. Oh. Si unaona kama tunasoma sana.
Wewe leta baba. Si unajua
Ngoja.
kidogo ya mingi tena njoo moya mzee.
Njoo kila moya.
Wewe ni mzee wa mgawanyiko. Wewe unamgabulia kila mtu ya kwake.
Asumweni wamenyewe bwana. Ya kwako hii.
Ah, unanipa kidogo. Ewa.
Wewe ni mfupi sana.
Ulikuwa na wewe bwana.
Ah. Ewa, shote tunakulaka pamoja bwana.
Nani unakulaka? Kaka. Kama.
Ah, yeko busy na simu. Ndio sasa nilikia ona hivi. Siku moja fulani hivi tupangie Julien tuingie naye na bale basheri ba mzuri mzuri pale kwa atterrissage hapa kwa Sanzi.
Kweli?
Juu pale ule mama najua akeire baklia sana. Ule mera shaka nifurahisha yangu yote.
Okay, unataka kuniambia kwamba pale wanajua kabisa sana wageni?
Vraiment pale kuko karibishaji umoya ya bien bien.
Kama ni mzuri, she haina tatizo. Kwa sasa hivi mimi nishamaliza kujifunza. Yaani kesho mimi na matematiki. Mwalimu Bernard lazima nimkomeshe.
Itakukoma. Ndio.
Kwa hiyo hivi mimi naondoka.
Ah, poa.
Kama utabaki hapa naona sasa hivi natakiwa kutumia mua, poa. Tumia kwanza alafu mengine tutajua baadaye. Mimi nishamaliza kujifunza.
Sawa, mimi natumia kidogo hapa na niendeleshe na mimi kujifunza mate kesho na mimi mwalimu Bernard atanikoma. Okay, tuko pamoja ndugu yangu.
Kwa hiyo hivi unaachana na konto unamia kumati. We jamaa we.
Allen. Allen. Nakusemesha.
Ale. Akili yako sawa. Unasababu ka nyumba ya mtu hiyo kwangu.
Julien, nakusikia. Na kitu ambacho naweza nikasema zaidi ni samani kwanza. Sababu kuna kitu ambacho kila siku tulikuwa nazidi kukwambia kwamba kusudi umsahau Stella, unatakiwa kupitia baadhi ya vitu ambavyo kidogo vina ufumbuzi ndani yake, kama kutembea na watoto wazuri wazuri kama ulivyoniona pale. Kwa hiyo unatakiwa na wewe uwe kama mimi vile.
Sasa Ale, mimi sipendi kuwa nakumbusha mambo ya Stella. Sawa. Na usha kwa mtu mzima, angalia utarekebisha tabia yako. Na sawa unanielewa.
Wow. Bye. Okay, Julien. Nadhani kwamba picha ya kila kitu wewe mwenyewe uko unaona. Kwa hiyo mimi narudi kwanza ndani nipumzike. Lakini ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nijitembeza tembeza tu, lakini Ale, ndugu yangu, sipendi urudilie.
Ah. Yaishe basi, yaishe.
Sawa.
Poa. Utakutana chakula cha jioni tayari.
Poa.
Poa mzee.
Napenda sana sombe. Unaona asha kamata yenye ilikuwa hapo. Mwasema sasa yake piga.
Bwana wewe.
Lakini mimi unaona kama niko nachikaza kupiga.
Wewe.
Chakula ilikuwa ya mingi hapa memunimaliza tu mbio mbio. Kisha sasa yake piga. Acha kujivuna.
Oh, jamaa kula kwanza.
Elmara. Elena, Elena, yeah. Aïe, aïe. Dis-moi ma belle, aïe. Dis-moi ma belle si tu es bien réelle, réelle. Jusqu'à présent, faut dire tu manquais à l'appel. Désormais j'ai juré, je t'ai bien repéré. Pardon chérie, faut pas me laisser, oh, aïe. Sans rien demander, moi je vais tout te donner. Un peu, beaucoup, je le manque de nous pour un tour, pour une danse, pour toujours. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Une danse, juste une danse, pour t'enchanter, laisse-moi t'ambiancer. Donne-moi juste une chance de te charmer. Viens, je vais te montrer. Chérie, suis-moi pour la soirée. Je te promets bien plus si affinité. Un peu, beaucoup, je le manque de nous pour un tour, pour une danse, pour toujours. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Demain est une nouvelle histoire. Yaka. Oublie les questions pour ce soir. Yaka.
Mwendo kama kanyagi chini, hakanyagi chini. Jonjo kangaro, kafungash dabo kibini, dabo kibini. Anagula bia tende, kifuani dodo embe, kipotabo daina nyange, akitembea lembe lembe, yani kama mzembe, mambo yote pambe. Okot, usiogope okot, okot, inama inama. Okot, usiogope okot, okot. Niue, niue, niue mama niue, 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 niue mama niue, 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 niue mama niue, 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 niue mama niue. Kana binua binu, kana binua mugongo, kana binua binu, kana binua mugongo. Kiuno sakata, nizame topeni, nisafishe dimbwimbwi. Toto prakata, kiuno shanga cheni, kishondo mbwimbwimbwi. Hey! Cheza ni kuonge verosa, ah verosa, shaku shaku shogorosa, shogorosa. Uganda Maria Rosa, ah Rosa. Lagos dansi makosa, dansi makosa. Okot, usiogope okot, okot, inama inama. Okot, usiogope okot, okot, fanya unachotama. Niue, niue, niue mama niue, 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 niue mama niue, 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 niue mama niue, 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 niue mama niue. Kana binua binu, kana binua mugongo, kana binua binu, kana binua mugongo, kana binua binu, kana binua mugongo, kana binua binu, kana binua mugongo. Ana jicho la kukonyeza na mikogo kashakira, nyuma mkia pweza, shepu katapira, mechi tunazozicheza kitandani funikira, ameniweza napumua kwa mipira, tena kiuno laini chuchu dodododo, kitovuni kipini mtoto jojojojo, afaedela kimini nyumba rojorojo, katoto ndizi maini yani sotojotojo. Go gaga, fanya kama unataka, usikunje chaga, ongeza masaga saga, go gaga, fanya kama unataka, usikunje chaga, ongeza masaga saga, basi waonyeshe, waone, waone, basi waonyeshe, waone, waonyeshe, waone, basi waonyeshe, waone, waone, basi waonyeshe, waone, waonyeshe, waone, basi waonyeshe. Mungu alikumba kwa udongo, we mtoto fire, fire, fire. Utajani.
Julien.
Hali yangu ingali ile tu. Siyasikia tena wazo.
Mungu atasaidia.
Vraiment mimi nafurahi sana. Kuiro anaonyeshelea roho ya upendo. Malgré ugonjwa unaendelea jisusia na mimi. Mungu angali atakulipa tu. Mchana nipite.
Mzuri.
Nadhani au kwa
Francis kwa nikuache
Okay. Ah,
Hautaweza.
ndajikaza tu.
Hapana.
No, please baby, acha.
Uko mgonjwa. Ah ah, wewe ndio utaweza.
Ndio unafanya huko. Eh? Na mimi tumuulize kwanza. Ah, Julien. Mbona changamoto ni kalakala huko hapo.
Julien.
Sasa hii ni saa machi iko napita hapo nyuma. Tunapasha tufate. Eh? Julien, utuambie kweli. Na nini ndio natuma mpaka machozi yanaendelea kutoka hivi? Eh? Siri iko kitu ya mzuri maisha. Eh?
Ah, mimi niko sawa tu.
Lakini Julien, unajua kwamba sisi ni marafiki zako. Na ukipatikana na tatizo unatakiwa kutuambia sisi.
Yes.
Na sisi ndio tuna suluhisho juu yako.
Eh?
Kama kuna chochote ambacho kinakuuma, kwa nini usituambie tuangalie jinsi gani ya kupata majibu yake ili mradi suluhisho ipatikane?
John, mimi niko sawa tu, lakini uko mawazo ilikuwa yanisumbua kichwa.
Unajua muda tunatakiwa kufuatilia mpira. Unaelewa? Lakini sasa kwa nini wewe unashindwa kuingia mle ndani sebleni tukakaa sisi wote tukafuatilia mpira vizuri? Wewe unakuja unakaa hapa nje alafu sijui unalialia nini mtu mzima sawa vile wewe.
Sikia nikwambie kitu ya mwisho Julien. Deja uko mtu mzima. L'homme est le boulanger de sa vie. Sijui wewe mtu mzima unaweza endelea kujifinja tu mkitu mwa fulani hivi, unajua muro yako na unajua kama nyuma inaweza kia kuletea shida na unashinda kuambia shida rafiki yako. Eh? Ndio shida tu kubami proche yako hapa. Kwanza na mawazo Stella.
Ah, hapana John.
Vraiment ni ingekuwa ile. Ungenisahau sasa hivi.
Okay John, okay tuachane na swala Stella hapa. Stella hastahili kuwa tena katikati yetu sisi watatu.
Nikapuku sana.
Yes, cha kufanya hapa tunaingia ndani, tunafuatilia mpira. Maswala ya kudiscuss na maovi hapa haina maana.
Yes. Ah, wewe bwana.
Shimama bwana, wewe vipi?
Pole pole.
Jamaa pole pole vipi wewe unasema uko sawa, unataka kusumbua watu.
Amen.
Utashimama peke yako bwana.
Eh? Oh, wewe na mawazo yako wewe.
Julien. Wewe akuache.
Ingia, mlango uko wazi.
Jambo wangu.
Habari yenu?
Mzuri yangu.
Mbona ghafla tu hivi? Kuna nini?
Mjomba. Kiukweli tuna matatizo.
Matatizo gani?
Mjomba, nafahamu kuwa nyumbani kule Julien anaumwa.
Nani?
Julien ndio anaumwa.
Nini tena? Nini tena?
Julien ana magonjwa ambayo inaitwa bleno.
Nini?
Blenoragie. Ile bleno ya ndani. Tulijaribu kwenda kununua baadhi ya madawa kwa farmasi, wakatuambia kwamba sijui anatakiwa kuingia kwenye hospitali.
Mtoto mwenye niko nini Mwambie nini sikwambia yule Julien? Ha? Na nyie barafiki yake nini mnafanya? Mnaacha naenda maovyo vile. Kisha nini tatafanya nini? Na mnangua nini hasa?
Tuliona tusichukue hatua wenyewe kwa sababu tuliona ni bora tuje kwanza kutaarifu mjomba, alafu tuangalie jinsi ya kwenda wote pamoja.
Ah, oncle, ikitu haiko ya kulaumu mwingine. Una jeunesse ya leo tunapenda sana anasa dunia. Ingili kwa maana pale tushimame shi watatu twende kwanza tufike kwa mwenzetu iko. Njoo tu hivi ya kufanya.
Rafiki yenu ni ya bongo sana.
Cha msingi hapa ni kuangalia tu jinsi gani ya kwenda kule, kwa sababu tulimwacha hali yake iko vibaya sana.
Nini sikwambia Julien? Nini sikumwambia? Sawa, twende basi.
Na wetu huyu,
Ndio.
mimi nawafasiria kama kuhusu ugonjwa wa blennorragie. Blennorragie ni ugonjwa mbaya sana kwa ajili ya vijana, kwa sababu ile ugonjwa inakuja kupitia kitendo ya ndoa, ndio wanaita mu Kifaransa relation sexuelle non contrôlée. Kupitia gisi tulituza au kijana wetu, ugonjwa tuliituza ni ya blennorragie, na ile blennorragie inakuwaka na maantecedent.
Ndio.
Antecedent yenyewe inakuwaka nayo ni kutozala, inapunguza nguvu za kiume, na pale nguvu za kiume zikipunguka utabakia hautazalaka tena juu ilishaharibisha nguvu za kiume. Ndio konsekansi yenye blennorragie inaletaka. Ndio maana tunarekomande ba vijana wote kuepuka na kitendo ya ndoa. Ukishaepuka na kitendo ya ndoa pale utakingwa, kama hawezi proteger unajafinire unaacha, kwa sababu konsekansi ile kutozaa ni shida kubwa mu maisha. Kila mtu anaprefere kukuwa na mtoto, na hii hali ni kwa vijana na kwa wabinti. Juu kwa binti naye akisha kuwa na ile blennorragie itapona, lakini itaacha sekele. Ile sekele naye anaweza bakia bila hata kupata mtoto. Relation sexuelle yenye iko contrôlée, c'est-à-dire utafanya bila kapote, unakuya na nani, unakuya na tamaa, eh? Tamaa ndio inaletaka ile yote. Kama unakuwa na ile tamaa yenye hauchunge mzuri, itakuingiza katika mtego yenye hautatoka kamwe. Ndio maana mwenye ba vijana wenye hawayapatikana wajikinge kwa ajili ya ile kutozala ni shida sana mu maisha.
Dokta, tunashukuru sana tena sana. Juu nawaza anasikia pale. Juu ni mtoto mwenye asikii. Nilisema yangu yote anataka myomba yake hapa. Sababu vile mzazi yake hapa. Nilisema yangu yote akusikie. Njoo anasikia, unasikia makosekasi na kufikia leo. Sawa dokta, ningeuliza kama tungeweza toka.
Toka mnaweza toka kwanza, mwende malizana kesi kule, mkishalipa banabandikia bien de sortie na mnarudia kunyumba. Meye akuwe mwalimu kufundisha wengine wasirudie ile kosa, kwa sababu kuingia mwa zile tamaa za mwili zinatutupa katika mashida mbalimbali zenye hatuwezi jitosha hapo.
Merci sana.
Asante.
Nashukuru.
Sawa.
Myomba, kiomba unisamehe. Unipatia mashauri sikusikiaka. Hakuna kenye kuniambiaka, lakini upumbavu yangu na ujinga wangu sikusikiaka. John, ale ona resultat tu nilikuwa natafuta.
Eh.
Kweli najuta sana kuona gisi sikusikiza kama shauri. Najuta kuona gisi nilizoea na mwanamke. Batu wenye wana niharibishia maisha yangu mimi.
Sijue naelezea watu nini. Na historia yangu itakuwa hai. John, rafiki yangu, mwanamke hapana faida.
Pole sana.
Wachana mwanamke. Mimi najuta sana sana wakati yangu nilikuwa pesa kwa mwanamke. Kumbe ndio matunda yake niyo sitazala tena. Sisi tunafanya kitu. Sasa furaha gani endeshi na kwa dunia? Yale furaha gani?
Okay. Nishamaliza na comptable. Donc mpitie mwende kunyumba mwami na wewe mkazi juu wakati naenda. Okay.
Ndio.
Jamaa, najisikia kumshukuru Mungu sana. Kuna kisi niligonjwa na kanisaidia nikapona. Lakini pengine nilikuwa najilaumu mie. Lakini niliwaza nikagundua ki ni nyinyi ndio mlinitia maelele. Kifika wakati yenye mimi nagonjwa mpaka leo wananiambia kisisi tena zala ni juu yenu. Sasa koma niko naishi na watu munyumba. Sasa nyinyi mko wa kwanza kunikonzura maelele.
Julien, nadhani kwamba kama makosa yanaweza katokea, sio masuala ya kulaumiana, na kama umepatikana vile ambavyo ulipatikana, sione kama kuna tatizo hapo John. Kwa sababu ni kusema kwamba sisi tulikuwa tunakusaidia wewe ili mradi umtoshe Stella kwenye kumbukumbu zako. Lakini sasa kama imetokea la kutokea, hapo ni swala nzima hapa, sio ni sababu. Ila kwa upande wangu mimi ndoona kwamba utusamee kwa sababu tulikuingiza matatizo na shida ikatokea mpaka leo ukazaa tena kwenye maisha yako. Ni jambo la kusikitisha sana.
Sasa ani nisikia kile yako sawa kabisa. Wala unaongea uko sawa. Sasa wewe unafurahi vile mimi si tena zala. Sio kwa mwanaume na wanaume yako. John.
Ah, sikia Julien. Bon, ni kitu kwanza ya kushukuru Mungu kwanza. Kuona kukufa. Ungali bado hai Simba na ungali na nguvu ya kufanya kazi ya mikono.
Yes.
Eh? Haiko kuzala tujo maisha.
Ani, sikia niwaambie hivi. Inaonekana nyinyi mtenda wetu unanitia maelele. Lakini John, sasa nyinyi mko watu gani? Niishi na nyinyi pale mwende mnanikonzura majezo kwa mzuri kwa ndia mu maelele na isitoshe endelea kusema ningali mwanaume. Historia gani ndizo elezea watu mimi? Juu yenu leo mnapoteza kitu yangu ya maana. Nisizale tena. Sasa sikia niwaambie hivi. Hivi mimi naenda. Lakini sipenzi murudilie kwetu.
Julien, Julien. Ah. Kwa jamaa iko hii. John. Sasa jinsi anasema tusirudilie kwao. Tutarudilia wapi? Eh?
Mimi pia naweza nikajuta. Kwa sababu nilikuwa nikimshauri rafiki yangu kwa njia mbaya, na ndio maana leo anachukua maamuzi ya kusema hata sisi marafiki zake wa karibu tusikaribie tena nyumbani kwao. Kwa sababu anaona kwamba sisi ni mbegu ambazo ni mbaya, ambazo zinaweza zikaharibisha zingine mbegu.
Na alikuwa anatujali. Chakula ni kwake, kuvala kwetu ni kwake. Na isitoshe hapa kwenye tuko ni kwa myumbaki wa damu. Na myumbaki haezi tika tubakie hapa. Uro shinjo tulikonzuri jili mu maere. Vraiment atutafanya nini? Ndio maana usimtumaini yake mwenzako mwanadamu. Atumaini mwanadamu ni mkafiri kabisa. Vraiment mimi najuta sana.
Shanga. Nikajisikia mbaya.
Asante sawa, mimi naenda.
Asa wewe.
Apia kusema wane uwajisikia mwili hai.
Niache kukontrolation sana sana zake. Ah, iko sasa nikasema mubaya.
Yeye kwa sema mubaya, iko na vile vile. Niko sikia mwenye mubaya. Nani muulize tena hata kivile mwenye kwa sikia
Shama niko jisikia mbaya.
Kisha maana wapi mlikuwa penda?
Aya.
Nilifanya
Bongo ni kuonyesha tata yangu.
hapo nasha.
Chungone.
President kwa president kuonyesha
Ana jicho la kukonyeza na mikogo kashakira. Nyuma mkia pweza, shepu katapira. Mechi tunazozicheza kitandani funikira. Ameniweza napumua kwa mipira. Tena kiuno laini, chuchu dodododo, kitovuni kipini. Ana jicho la kukonyeza na mikogo kashakira. Nyuma mkia pweza, shepu katapira.